Bwana Ghost Mulee, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru atakuwa anawania nafasi ya ugavana hapa jijini Nairobi, ikiwa habari ambazo tunapata are true. Tayari jana alikutana na baadhi ya kina mama hapa jijini Nairobi kutoka maeneo yote hapa jijini Nairobi, kutoka maeneo bunge yote kote hapa jijini Nairobi, na wakaweza kufanya mkutano na inasemekana kwamba kuanzia hii Jumapili atakuwa anatembelea maeneo ya bunge hapa jijini Nairobi kukutana na kina mama ambao tayari wamemuuliza kwamba aweze kusimama kama gavana wa Nairobi. Maoni yako ni yapi kuhusu Bi Anne Waiguru kuingia siasa na kuwania nafasi ya ugavana?
Gidi, nasema kwamba Bi Waiguru ana ile democratic right kama Mkenya mwingine yoyote kuingia katika ulingo wa siasa, na tunamkumbuka sana katika mambo ya NYS na katika devolution. Amefanya mambo yake pale, lakini sasa hivi ndio anataka kuingia mkondo ambao ni mgumu sana. Siasa si mchezo ndugu yangu, siasa si mchezo. Na ndio wakina mama wana ushawishi wao, na nafikiri pia kumekuwa na tetezi kwamba wamama wanaonewa katika hii nchi. Sasa nafikiri amejiingiza katika ulingo ambao is very different. Kumbuka wewe kama ni technocrat, vile alikuwa kuwa pale. Sasa unaingia malumbano ya kisiasa. Mimi namkaribisha.
Na kuchafuliwa jina na mambo kama hayo.
Ataona mambo mengi, but nafikiri pia yeye ni mkakamavu kwa sababu ile mambo amepitia pale NYS is not easy. So kama ameweza kutoboa pale, sasa ndio ameingia the real politics, na itakuwa in fact I think she's the first cabinet secretary sasa ambaye ameng'atuka kuingia katika ulingo wa siasa. Itakuwa ikiangazia, je, Wakenya wanaweza mkubalia mtu ambaye labda amehudumu kwa serikali tena kuingia katika ulingo wa kisiasa?
Lakini swali langu ni hivi Bwana Ghost Mulee, ikiwa ile joto ya NYS na joto ya Ministry of Devolution ilimfanya akaitisha lighter duties, sasa hii siasa atawezana nayo?
Yes. Gidi, wacha nikuambie, that was a national post. This is just Nairobi.
From lighter duties to politics.
Easy. You call this heavy duties? This is ndugu yangu.
Si wewe mwenyewe umesema siasa ni noma.
Siasa ni noma, lakini kumbuka siasa nayo ni mchezo ambao unasemekana kwamba politics is a dirty game.
Haya.
Yes, Bwana Gidi na Mulee.
Wasemaje kuhusu uamuzi wa Bi Anne Waiguru kuingia siasa?
Mimi kwa upande wangu nafurahia kwa sababu itakuwa blanda yenye Jubilee wamefanya. Sisi koti tukisimamisha mtu mwingine asipokuwa Kidero tutamwaka chini. Na
Bwana Zak kutoka Eldoret, habari gani?
Gidi, niko salama kamili. Sasa mimi nashindwa, yaani NYS sio siasa. Na sasa hebu chukulia tu sasa mfano Waiguru akikuwa gavana Nairobi, alafu apande nyasi ikanyagwe, ni daktari atamwambia awachane naye kwa sababu ya usalama wa afya yake.
Hii ujumbe naipeleka direct kwa Anne Waiguru. Tafadhali mama, tunakupenda sana. Tumeona juzi ukilia sababu ya kutajwa na rais wetu. Ujue siasa ni mchezo chafu. Be ready kwa matusi zaidi. Tafadhali hapo utavumilia. By the way, angeingia, angetulia tu sababu hapo ndio moto zaidi. Hapo ni moto pasi.
Waiguru sasa ndio amechukua ile mkondo sawa kabisa. Ndio wale walimkejeli na siasa zile chafu chafu sasa ingie katikati,
Aweze kuwajibu vizuri sasa.
wapambane moja kwa moja sasa. Manake pale sasa takuwa waziri sio minister. Sasa takuwa na nguvu za kuwajibu vizuri sana.
Ukitupa anatupa.
Au kitupa anatupa. Na sasa
Acha nikwambie.
Niambie.
Unakumbuka Anne Waiguru kuresign, tulipiga nduru hapa. Kila mtu akaongea, kila mtu akaongea, alikaa ngumu kama mawe. Sasa huko penye ameenda ndiye huko hata hizo light duties alikuwa anadanganya tu wananchi. Hapo mimi naona kugavana ataweza.